Kitu kikubwa tunachomshukuru Mungu kwa ajili ya Rose,
The most thing that we give thanks to God for Rose,
kwa sababu ya huduma iliyo ndani mwake imegusa maisha ya watu wengi.
for the ministry that is inside her, touched a lot of people's life.
Watu ni rahisi sana kufurahia mtu anapoinuka,
People, it's easy to rejoice when someone is lifted,
lakini
but
kwenye misukosuko sio rahisi kusimama na wewe.
in challenge, it's not easy to stand with you.
Napenda ujue, simama na watumishi wa Mungu.
I love you to know. Stand with the servants of God.
Hasa tunaangalia kile Mungu alichoweka ndani ya mtu kinagusa maisha ya watu wengi.
Especially we look what God has placed inside someone. It touches many people's life.
Hapa tu dakika chache nimebarikiwa.
2 minutes here, you are blessed.
Nataka kila mmoja, kila mmoja.
I want each one of you, each one of you.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Rose.
We thank God for us.
Wangapi wanamshukuru Mungu kwa ajili yake?
How many are giving thanks to God?
Hasa katika misukosuko mingine aliyopitia, lakini tunachoshukuru hajaitupa huduma ya Mungu.
Especially in the challenge that she has been through. And that's what we are giving thanks for. She had never neglected.
Hajaacha kile Mungu amempa na amesimama.
She had never neglected what God has given her and stand.
Hicho Mungu amtie nguvu na asimame naye na atastawi na kufanikiwa sana katika kazi hii ya huduma.
That may God strengthen her and stand with her. And she will flourish and to succeed so much in this work, in this ministry.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Misukosuko ni sehemu ya wito
Challenges are part of calling in the ministry.
katika huduma, lakini kikubwa umeshika ulichopewa.
But the big thing, are you holding what you are given?
Haleluya.
Hallelujah.
Kinaendelea.
Is it continuing?
Mwambie jirani yako tutafika tu.
Tell your neighbor we will reach.
Mwambie tena.
Say again, we will reach.
Mwambie tena.
Say again, we will reach.
Amenifanyia amani.
Nijapopita kwenye bonde la mauti, sitaogopa, maana Bwana uko nami. Gongo lako na fimbo yako, e Bwana, vyanifariji, wanifanyia amani.
Lako na fimbo yako.
Umesema kwamba hutaniacha, sababu mimi ni mboni ya jicho lako. Bwana wanitazama asubuhi, mchana, jioni, unanifanyia.